Wanajeshi wa Urusi wanapambana kuzivunja ngome za Ukraine katika eneo zima la mashariki mwa Ukraine, na rais wa taifa hilo Volodymyr Zelensky ameyaita mashambulizi hayo mapambano ya Donbas, ambayo ni hatua ya pili iliyokuwa imesubiriwa kwa muda mrefu katika vita hivyo. Urusi imevitaka vikosi vya Ukraine kuweka chini silaha mara moja na kutoa kauli ya mwisho mpya kwa wanajeshi wanaolinda mji wa bandari uliozingirwa Mariupol kusalimu amri. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwamba wapiganaji wa Ukraine wanapambana dhidi ya wanajeshi wa Urusi katika bandari ya Mariupol katika bahari ya Azov, wako katika kile ambacho amekiita ni hali ya janga. Wakati huo huo, katika hotuba yake mara kwa mara katika kanda video kwa taifa lake, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema kwamba iwapo Ukraine ingekuwa ikimiliki silaha bora zaidi ikilinganishwa na zile za Urusi, ingekuwa imekwisha kumaliza vita. Rais Zelensky katika mahojiano amesema kwamba majadiliano na viongozi wa mataifa iliyopiga hatua kubwa kidemokrasia sio haki kwa Ukraine kuendelea kuomba usaidizi kwa kile ambacho washirika wake wamekuwa wakihifadhi kwa miaka kadhaa. Amesema kwamba iwapo mataifa hayo yanamiliki silaha ambazo Ukraine inazihitaji, jukumu lao kuisaidia kulinda na kuokoa maisha ya maelfu ya Ukraine. Ameongeza kwamba iwapo taifa lake lingefanikiwa kupata silaha hizo ambazo wameahidiwa wiki zijazo, zingesaidia kuokoa maisha ya maelfu ya watu. Rais Volodymyr Zelensky ameongezea kwamba uwezo wa mashambulizi ya Urusi katika maeneo ya Kharkiv, Donbas pamoja na Dnipropetrovsk umeongezeka na hata kulenga makazi ya raia. Wakati huo huo, Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuwa atatangaza mpango mwingine wa msaada wa kijeshi wenye thamani ya dola milioni 800 kwa taifa la Ukraine, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Marekani. Alipoulizwa siku ya Jumanne huko Portsmouth, New Hampshire, ikiwa angetumia silaha zaidi kwa Ukraine, Rais Biden alijibu ndiyo. Ikulu ya White House wiki iliyopita imetangaza kutuma msaada wa kijeshi wa thamani dola milioni 800 kwa taifa la Ukraine ambao utajumuisha raundi 40,000 za mizinga na howitzers 18. Mimi ni Harith Jaha.